Tuendelee na sehemu ya tatu ya simulizi ya Tresha kutoka kwake Habiba Mara Moja, na nitaanzia pale pale ambapo nilishia katika sehemu ya pili. Pale pale mume wangu alipokea simu, halafu akaiweka loudspeaker. Alikuwa anaongea na mama yake. Nilishangaa sana kwa maongezi ya yule mama. Alimwambia uko wapi? Upo kwa huyo mchawi wako Jovin, si ndio? Nishasema kwa sasa mwanamke wa kufuatiliwa ni Nancy. Hauoni hali yake? Leo mwanamke wako kampiga kamtoa mimba, kisha wewe unaenda huko huko kwake. Hivyo mtoto una akili wewe? Unajionaje kwanza? Ama umerogwa? Nilishangaa sana. Huyu mama si aliniambia kwamba nimsamee mtoto wake na anioe. Sasa leo mbona anaongea tena maneno kama haya? Basi Jovin akasema, mama, kwa nini unanilazimisha kuwa na Nancy? Na ni mara ngapi mimi nimesema kwamba simuhitaji Nancy? Eh? Usinifanyie hivyo mama please. Acha nibaki na familia yangu. Mke wangu ananipenda sana na nimechoka kumuumiza mke wangu mama. Simpendi Nancy hata kidogo. Usinilazimishe mama. Ila mimi nampenda sana Tresha. Kwa nini unaniumiza kichwa mama? Hebu acha niwe free na mwanamke wangu. Yule mama alifoka sana. Akasema, mshenzi wewe. Kwa mwanamke gani hapo? Nakuuliza wewe, kwa mwanamke gani? Nimesema kama vipi achana na huyo mwanamke uje kumuoa Nancy. Hata kama mimba yake imetoka, ila mimi ndo namhitaji huyu awe mkwe wangu. Basi nikajua kumbe huyo mama ndo mchawi wa ndoa yangu. Na ndo maana alinijibu vibaya. Pumbavu zake kabisa. Basi nikabaki machozi yananitoka pale. Na mume wangu akawa anaongea na mama yake huku analia, anamuelezea kwamba yeye hataki kuwa na huyo Nancy, bali anachokitaka ni kubaki na mie na kulea mtoto wake. Full stop. Huyu mama yake aliongea sana, yaani mpaka mishipa ikawa inamsimama. Yaani alijua kujimaliza. Mpaka mume wangu ndo alikata simu na alafu akairusha pembeni kabisa. Nikamkimbilia mume wangu nikamkumbatia kwa nguvu. Nikamwambia nakupenda sana Jovin. Na yeye alinikumbatia. Akaniambia nakupenda sana Tresha. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Bado nakuhitaji sana mke wangu. Yaani bado nakuhitaji mno. Tukumbatiana tukilia kwa pamoja. Tulipomaliza mume wangu akanihadithia mambo mengi sana ya kumhusu mama yake. Akaniambia kwamba mama ndo alikuwa ananijaza chuki juu yako. Ila kwa sasa nimeshaamua na simtaki tena huyo Nancy. Nitabaki na wewe tu mke wangu. Na huo ndo msimamo wangu kama mwanaume. Nikasema sawa mume wangu, mimi nisamee kwa sababu sikuwa najua kabisa kama mama yako ndo alikuwa anaharibu furaha yetu. Basi mume wangu akamblock kabisa Nancy mbele yangu jamani. Akaniambia sasa mimi na wewe tupo huru na mapenzi yetu na ndoa yetu na familia yetu. Nye, tulipiga shida chini. Kisha hii siku kwa kweli niliamua kuwa na mwanaume wangu tu. Tulipeana mahaba mno. Naona kila mtu alikuwa na hamu ya mwenzie. Mpaka nikajiona mjinga, kwa nini nimemchiti sasa mume wangu? Kumbe wala hayakuwa makosa yake. Ila ni mama yake. Mama Asidi yule. Basi bwana, niliburudika sana na mume wangu usiku mzima na asubuhi tukajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Hii siku tulikuwa na raha na amani jamani. Na mume wangu ndo aliomba nipeleke mwenyewe kazini kwa gari yake. Sikuwa na shida. Nilikubali na akanipeleka mpaka job. Kisha ndo akaenda zake sasa. Hapo ndo nilishika simu. Nikakuta James kanipigia sana maskini. Nikampigia haraka. Akanambia mama, za asubuhi. Nikamwambia salama. Vipi kipenzi? Akaniambia da, unanitia shaka sana. Tangu jana usiku nakupigia upokei simu jamani. Mbona unanitesa lakini mama yangu? Nikabaki hata la kusema sina jamani. Nikamwambia baby samahani sana. Jana niliwahi kulala sana. Akasema Tresha, ni kweli? Mimi mwanzo nimekuambia leo nakuja wewe unalala na hatuwasiliani kwa lolote. Mama yangu. Nikasema samahani jamani. Akanambia sawa bwana, acha nikubali. Nikasema usininunie basi. Akasema sawa, mimi sijanuna. Nikamuuliza ushapata gari? Akanambia ya, tumeshapata gari na tayari tushaanza kutoka. Ni vile tu nimejitosa. Nikasema sawa, Wala usijali na mimi nawaandalia sehemu ya kufikia mpenzi wangu. Akanambia sawa mrembo wangu. Nikamuuliza umekaa na mama? Akanambia ndio, nipo naye. Nikamuuliza sawa. Kwa sasa mama anasikia mambo ambayo tunaongea hapa kwa hiyo. Akasema hapana, keshalala. Mama unamuweza kwa kulala wewe? Nikacheka tu. Basi nikamwaga nikamwambia tutawasiliana. Mimi haraka nikaanza kuulizia matibabu ya Muhimbili na nikapeleka ripoti kwenye kampuni, na mzee wangu hakuwa na shida. Akasema kwamba watafutie sehemu atakaofikia, kampuni itagharamia kila kitu. Na kweli mimi nikaongea na dalali na akaniambia kwamba ameshapata apartment maeneo ya Goba. Nikasema sawa, na nikaomba kwenda kuiona, nikaenda. Nilipapenda tu na nipakishua jamani, kwa mwezi ilikuwa ni milioni 1.5. Sikuona shida. Nililipia kwa sababu pale unakuja wewe kama wewe na nguo zako tu, alafu pakishua sana. Nikampigia Lewis sasa. Nikamwambia mshikaji wangu, kuna wageni nataka wafate Mbezi stendi. Akaniuliza akina nani? Nikamueleza kila kitu kwamba hawa ni wagonjwa ambao wanasapotiwa na kampuni zetu. Lewis alishaacha taxi kiukweli, kwa sababu tayari kampuni yetu ilimwezesha, alifungua duka la wakala. Yote sababu nilimfanya kama mshikaji wangu. Basi Lewis akasema, na wewe ulisahau kwani bwana kwamba mimi sina gari? Nikamwambia nitakupa gari ya kampuni bwana. Nataka wewe unawazungusha kila sehemu, hasa wakiwa wanaenda hospitalini Muhimbili na kuwarudisha. Akanambia sawa, hamna shida. Nikamwambia na ufanyi bure mshikaji wangu, mimi nitakulipa. Akacheka sana. Akanambia sawa, hamna noma. Basi nikamwambia tukutane ofisini kwetu, akanambia poa. Na mimi chapu nikarudi kazini. Na nikakutana na Lewis, nikampa gari ya kampuni kwa ajili ya kuwazungusha James pamoja na mamake. Kisha nikampeleka Goba na nikamwambia kwamba kazi itaanza leo. Akienda kuwachukua pale Mbezi atawaleta hapa Goba. Na nikampa maelekezo ya kila kitu. Akanambia nimekuelewa. Basi mimi nikarudi zangu home, nikampigia James. Akanambia kwamba wapo Dodoma. Nikamwambia sawa. Kisha nikamtumia namba za Lewis. Nikamwambia huyu ndio dereva ambaye atakufuata mpenzi. Mimi niko busy sana. Usiku naingia kwenye kikao. Ila huyu dereva ana shida kabisa. Akasema sawa, hamna shida na asante kwa kila kitu Tresha. Nikasema poa. Kisha mimi nikatulia kwangu. Na siku hii niliingia jikoni mwenyewe kumwandalia chakula mwanaume wangu. Hapo simu niliweka kindegi kutokuruhusu simu yoyote ile kuingia, isije ikaniletea shida kwa mume wangu bure. Yaani kwa muda huo sikutaka kumkwaza kabisa mume wangu kwa lolote. Na tayari moyo wangu ulikuwa umerudi kwa mume wangu completely. Basi bwana, mume wangu saa 2 tu aliingia nyumbani. Yaani siku hiyo hakuchelewa kabisa. Tena alikuwa na zawadi kama zote za binti yake pamoja na za kwangu. Hakubagua, alimletea na G. Si ndo anakuwa na mwanae kwa muda mwingi. Basi ilikuwa raha sana kwa familia na nikamkaribisha mezani chakula mume wangu, tukapata chakula kwa pamoja tukiwa na raha sana. Mume wangu akawa ananilisha. Nikaona huenda kweli mume wangu kabadilika kabisa. Tulipomaliza tukaenda sebuleni na mtoto wetu tukacheza sana games. Ilikuwa raha sana. Hapo sikutaka kujua chochote kile kuhusu James kiukweli. Nilikuwa busy na ndoa yangu sana. Niliona hapana, ni bora nitulie na ndoa yangu kwanza. Basi mtoto wa kike nilijiachia haswa na bibi wangu, na siku hii tulimchukua mtoto wetu tukaenda kulala naye. Yaani tulikuwa na raha sana. Mida mida tukamweka mtoto pembeni, tukapeana raha kwanza, afu tukarudi tena kulala. Asubuhi sasa nikajiandaa. Mume wangu aliniambia kwamba leo yeye hatoki, kwa hiyo atabaki na mtoto tu. Nikasema sawa. Nikajiandaa kisha nikaelekea kazini sasa. Nikiwa njiani ndo nikatoa kile kindege kwenye simu yangu. Kisha haraka nikampigia Lewis. Nikamsalimia akaitikia. Akaniambia, "Wewe sasa mbona jana ulikuwa hupatikani?" Nikamwambia hapana bwana, mimi nilikuwa na mambo mengi sana. Vipi? Uliwapata wageni wangu kwanza? Akanambia ndio niliwapata bwana na nimewapeleka wapo Goba. Nasikiliza amri yako tu. Nikasema nitakupigia, ngoja kwanza nikasaini kazini afu nikawaone. Akanambia poa. Basi mimi nilifika kazini nikasaini.
Na nikamuelezea mzee kwamba naenda kushughulika na wageni wangu ambao walikuja kwa sababu ya matibabu. Mzee akaniambia sawa, hamna shida, nenda kapambanie. Basi mimi bwana hapo nikajikokota mpaka Goba, nikaenda mpaka kwenye ile apartment. Nikagonga. Akaja kunifungulia James. Wala hakunichangamkia kabisa jamani. Yaani alinikaribisha tu ile kawaida sana. Nilielewa kwamba kanikasirikia. Basi nikaingia, nikakuta alikuwa anampa uji mama yake. Nikaenda kumsalimia mama kwa heshima sana. Akanichangamkia sana tu yule mama. Nikamwambia mama, vipi unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri mwanangu, ila bado kuna muda moyo unaniuma sana. Nikamwambia pole sana mama, ndio maana tumekuleta huku na huku ndio utapona kabisa mama yangu. Kwa hiyo kuwa na amani, sawa? Akaniambia sawa mwanangu, nashukuru sana. Muda wote huo James alikuwa amekaa pembeni, ananiangalia tu. Nikajua kanimind sana huyu. Ila nikasema nitaongea naye tu. Basi nikamwambia mama kwamba kesho tunaanza kwenda hospitali, leo pumzika na safari. Akaniambia sawa. Na nikamchukua nikampeleka chumbani kwa sababu alisema kwamba anajisikia kulala. Basi nikaenda kumlaza, akawa anasifia sana ile apartment kwamba ni nzuri sana na akapapenda sana. Nikacheka tu. Nikasema mama, mbona kawaida, wala usijali, wewe pumzika, sawa? Akanambia sawa, hamna shida mwanangu. Basi sasa ndo nikatoka kuongea na mchumba wangu kwa sababu hakuwa sawa kabisa. Nikamwambia James, usinikasirikie kipenzi. Unajua ni majukumu ya kazi ndio yananichosha sana na sio kitu kingine kipenzi. Akanambia sawa, hakuna shida. Akanambia nipe ratiba ya kumpeleka mama hospitali. Nikasema sawa. Nikampatia mchakato mzima. Akaniuliza pia kule hautokuwepo? Nikasema nitakuwepo bwana. Akanambia sawa mama, nimekumisi sana kipenzi. Kumchiti tena mume wangu. Nikamwambia unajua nini, siko poa kabisa. Ila kabla sijajitetea chochote kile, mwanaume akawa tayari keshanidaka midomo yangu. Nilishindwa kuongea tena. Akanibeba akanipeleka room. Huyu kaka jamani ni noma. Bwana, mambo anayajua haswa. Yaani anajua kutia kweli kweli. Hapa mume wangu haingia badani. Mambo anayajua sana. Yaani alinipa mpaka akanipa tena jamani. Nikasahau mambo ya kuchiti yote. Nikawa naikatikia shoga yenu kama sina akili nzuri. Tulifanya humu ndani mpaka mchana ndo akaniachia. Tupo hoi. Tukavuta shuka tukalala huku tumekumbatiana. Nilikuja kustuka simu inaita, ndo nikaamka kwa wengi sana. Naangalia simu anaipiga ni mume wangu. Moyo wangu ulistuka. Moyo wangu ulipiga pa. Nikamwangalia James kwanza, nikakuta naye mwenyewe kaamka kakaa. Nikashindwa kuipokea ile simu. James akaniuliza mbona upokee simu? Nikasema hapana. Unajua sitaki kujipa stress saa hizi. Yatakuwa ni majukumu ya kazi tu. James akatabasamu. Akasema hivi Tresha, unaona mimi mtoto eh? Unanionaje kwanza? Unajua nini Tresha? Mimi ni mtu mzima. Sawa? Acha kunifanya kama mtoto. Hebu fanya upokee simu ya mume wako, usije ukaachika. Aisee, moyo wangu ulistuka pale kwa nguvu. Ina maana amejua kwamba nimeolewa. Nikasema wewe, nani amekwambia huo upumbavu? Akasema ni Lewis. Vipi, ni muongo? Nilibaki kimya jamani, huku limenishuka kwa uongo na aibu zangu. Akaniambia unajua nilikuamini sana Tresha. Kumbe na wewe ni muongo sio? Nikasema sikia bwana, kile kipindi nilikuwa na shida katika ndoa yangu. Ndio maana nilifanya vile. Kama vipi kila mtu afanye mambo yake. Akanambia sawa, kwa hiyo ndoa yako sasa hivi ina amani? Nikamwambia ndio, ina amani sana tu. Akanambia sawa, sawa kama ina amani. Kwa kile kipindi ambavyo ulikuwa unaniambia kwamba unanipenda ulikuwa muongo, ulikuwa unanichora, si ndio? Zilikuwa ni stress za ndoa yako kutokuwa sawa. Nikasema vyovyote vile. James akaniambia kwamba unanijibuje hivyo wewe? Hebu niambie unanijibuje hivyo? Nikabaki kimya kwa sababu niliona kapanic sana. Akaniambia hivi wewe mwanamke, unajua nakupenda kiasi gani Tresha? Hebu niambie kwanza mama. Sitaki kuelewa umeolewa ama umefanya nini.
Mimi sikuachi, nakupenda sana na siwezi kabisa kukuacha hata siku moja. Nikasema utaniacha na naomba uniache sasa hivi kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Si umeshajua? Please utaniharibia ndoa yangu. Ninachokitaka mimi kwa sasa tuwe busy kumhudumia mama tu na sio swala lingine. James akanambia, oh, umeamua hivyo sivyo Tresha? Nikasema ndo hivyo baba, naomba uelewe hilo. Basi James akaniangalia kwa upole sana. Akanambia, Tresha, nakupenda sana. Nakupenda sana we mwanamke sana tu. Ila kwa sababu umesema kwamba huyahitaji tena mahusiano, basi sawa. Acha nishukuru Mungu, labda fungu langu la kukosa. Niliumia sana kwa sababu nampenda sana James hata mimi jamani, kutoka ndani ya moyo wangu. Ila sasa niliona kwamba nitaharibu ndoa yangu, na kama keshajua kwamba mimi nina ndoa, basi acha ajue tu na maisha yaendelee. Siwezi kumficha milele. Na kama mume wangu kajirekebisha na ndoa yetu inaendelea vizuri, kwa nini haribu ndoa yangu sasa? Unajua ndoa ndoa. Basi bwana, mimi sikutaka tena kukaa. Nikamwambia kwamba kesho mapema sana Lewis atawafuata na kuwaleta hospitali na tutakutana huko. Hata hakunijibu. Na alibaki akinitazama tu. Mimi sikuwa na jinsi tena hapo jamani, na sikutaka tena kurudi nyuma. Nikaanza safari ya kurudi kwangu. Nikiwa njiani nikampigia Lewis. Nikamwambia, wewe kaka una tabia mbaya wewe. Nani amekwambia umwambie James kwamba nimeolewa? Lewis akasema, ka? Kwani kuna shida gani tena hapo jamani? Mimi niliongea tu kipindi tunakupigia tukupati. Ndio nikasema kwamba labda ushakumbatiwa na mumeo. Sasa hapo kosa langu ni nini? Au wewe unatembea na yule James? Nikasema hapana. Akasema sidhani. Mbona mshikaji alikuwa anakuulizia sana. Wewe bwana, itakuwa yule jamani mtu wako yule. Ila kama ni mtu wako kweli Tresha, basi pale mwanaume yupo. Wanaume tunajuana sisi. Nikasema haya bwana. Nikasema haya bwana. Tuache hayo. Kesho basi mapema sana uwafate, wapeleke Muhimbili hospitali afu tutakutana huko. Akanambia sawa. Hamna shida boss. Basi nikaendelea zangu kuendesha gari nikiwa namwaza sana James. Yaani mpaka nilitamani ningekutana kwanza na James kabla ya mume wangu. Maana ni mkaka mzuri sana asiyekuwa na shida hata kidogo. Na ananijulia sana kwenye penzi jamani. Yaani mume wangu tunafanya ngono tu, ila kwa James tunafanya mapenzi bwana. Mwanaume anajua kuni control sana. Japokuwa nina kamwili kadogo, ila anajua kunikosha mno. Ila niliona niachane naye tu, ni focus na ndoa yangu kwangu jamani. Basi bwana, nikarudi nyumbani kwangu na nikawa busy sana na familia yangu. Sikutaka kuongea na James kabisa, na yeye wala hakunitafuta. Basi nikawa busy sana na mume wangu, huku mume wangu akinipa mahaba mno. Japokuwa akili yangu ilikuwa inamuwaza sana James, lakini nilijitahidi sana kumlaani shetani na nilijitahidi sana kuacha kumfikiria James. Basi kesho yake asubuhi sana mimi nilienda Muhimbili na nilikutana na kina James pale. Mimi nilimsalimia mama yake vizuri akanitikia na alinichangamkia tu. Lakini James nilipomsalimia hata hakuitikia kabisa. Mimi wala sikumjali. Nikaanza kumfuatilia sasa mama. Na pale mimi najulikana sana na madaktari wengi. Kwa hiyo haikutupa ugumu sana wala. Na muda mchache mama akaanza kupewa huduma na sisi tukasubirishwa nje. Hapo sasa tulikaa pamoja, kila mtu akiwa na mawazo yake na hatukuwa tunaongeleshana kabisa. Japokuwa alikuwa ananiangalia sana. Tulikaa pale sana. Mwisho nikasema kwamba mimi nina njaa, twende tukatafute chakula basi. Akanambia wewe nenda. Mimi wala sihisi njaa. Acha ningojee hapa. Nikasema sawa. Mimi nikanyanyuka nikaenda kufuata chai kwanza, nikapata nikanywa zangu. Kisha nilipomaliza ndo nikarudi tena ndani. Bado niliona James hayuko sawa kabisa. Nikajua ni kutokana na maamuzi yangu ya jana. Basi tulikaa pale kwa siku hii ya kwanza na mama akapata dawa vizuri na akawa anatakiwa arudi hapa kwa wiki 2. Maana shida yake ilibaki kidogo sana. James wala hakuacha kunishukuru. Nakumbuka aliniambia, Tresha, asante kwa kila kitu. Na kikubwa zaidi, asante sana kwa msaada wako juu ya mama yangu. Leo mama yangu amepata afueni, nashukuru sana. Nikasema wala usijali, kuwa na amani kabisa.
Akanambia na kuhusu mapenzi yetu ndo yameisha hapa. Nikasema ndio, naomba yaishe hapa na unisamee pia kwa kukudanganya. Ila mimi ni mke wa mtu na nampenda sana mume wangu. James akaniangalia sana. Akaniuliza kwa hiyo na mimi niwe free na mahusiano mengine, si ndio? Maana mimi huwa natulia na mwanamke mmoja tu. Kwa hiyo unaniruhusu? Nikasema ndio, nimekuruhusu. Akanambia sawa. Tulikaa kwa muda pale hospitalini na baadaye tukaruhusiwa. Mimi nikamwaga mama kwamba nawahi majukumu mengine, kwa hiyo atarudishwa nyumbani na Lewis. Mama akashukuru sana na akasema sawa. Na kweli wakarudishwa na Lewis nyumbani. Basi ilikata wiki 2, mimi nikawa busy na mambo yangu na ndoa yangu, na hata kule kwenda kuwaona wagonjwa wangu kwa kina James ilikuwa ni mara chache sana. Na mama alivyokuwa akipangiwa hospitalini ndo nilikuwa naenda. Muda mwingine nilikuwa nawatuma wafanyakazi wengine kunisaidia majukumu mengine juu yao. Na kwa kipindi hicho chote mimi nilikatisha kabisa mawasiliano na James kabisa. Yaani hatukuwa na mawasiliano hata kidogo. Nilikuwa busy na maisha yangu na nilikuwa busy na ndoa yangu. Na mume wangu alitulia sana jamani na mimi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nikawa busy sana na ndoa yangu. Siku zilikimbia na mama James akawa anaendelea vizuri sana. Yaani alibakisha siku 2 tu arudi nyumbani kwao. Siku hiyo sasa baba ndo aliomba akawaone mama pamoja na James kwa sababu alikuwa akisikia habari zake sana. Nikamwambia sawa baba, hakuna shida. Na kweli mimi hii siku ndo nilimpeleka baba mpaka kwa kina James. Babangu alifurahi sana kumuona mama James. Akamwambia kwamba uwe na amani kabisa mama, na tunakupenda sana. Na sisi kampuni yetu ipo kwa ajili ya kusapoti watu kama nyie. Basi mama James alifurahi sana, hata James alishukuru mno. Na kama kawaida yake kuongea kwa unyenyekevu, kama sio yeye ananipigia makofi ya makalio. Basi mzee akamwambia James, nimekupenda sana we kijana, unaongea vizuri sana na una heshima sana. Nitakupa mtaji wa kwenda kufanya biashara ili ukamsaidie mama yako. James akapiga magoti kwa baba na akamshukuru sana. James ana heshima nyie huyu kaka. Acheni. Na kuaga hata sielewi. Sijui ndo wanaume wa kule wana hizo heshima, hata sielewi. Basi tukakaa sana pale. Mida ya jioni sisi tuliaga tukawatakia baraka tele. Hapo baba alishachukua namba za James na akamwahidi kumsaidia kabisa. Basi bibi mie nilivyotoka hapo moja kwa moja nikarudi nyumbani kwangu, na baada ya siku 2 James na mama yake walisafiri kurudi nyumbani kwao, yaani Nyakanazi, Kagera huko. Basi mzee kweli alimpa mtaji James, lakini binafsi sikuhitaji tena kabisa mahusiano na James. Lakini niliamua tu kutulia na kufanya maisha yangu basi. Na kweli amani ilikuwepo sana kwenye ndoa yangu, na sikuona kabisa hata siku moja kama mwanaume wangu ana shida. Ndio nilijua kweli alikuwa ni mama yake. Ila mwanaume wangu kanyoka sana. Basi bwana, siku zikaenda, miezi ikaenda na maisha yakaendelea kama kawaida. Na mimi na James hatukuwahi kutafutana kabisa. Yaani sikuwa na muda naye hata kidogo huyu mwanaume. Nilishaamua kutumikia ndoa yangu tu. Sasa siku hiyo nimetoka zangu kazini nimechoka sana. Nikamkuta mdada wangu wa kazi, yaani G, kafungasha kila kitu. Yaani kama mtu ambaye anataka kuondoka. Nilimuuliza G, vipi? Umepata emergency? Mbona kama unataka kuondoka? Akasema dada, samahani, nisamee sana. Nimechoshwa kufanyiwa unyanyasaji wa kingono na shemeji. Kwanza moyo wangu ulistuka. Nikasema kivipi? Mbona sijakuelewa? Yaani mume wangu mimi? Akasema ndio. Amekuwa ananiingilia kila leo. Nimevumilia sana dada, lakini nimeshindwa. Naomba niondoke dada. Mbona huyu mwanaume anipumzishi lakini? Haya, kaleta haya mengine tena. Nilichoka sana. Yaani nguvu ziliniisha haswa. Nikabaki nimetulia tunamwangalia Ji analia maskini. Nilimwonea huruma sana huyo binti na nilijisikia vibaya sana. Niliumia mno. Yaani acheni. Nikamwambia Ji, kwani kaka alikuwa anakufanyia nini? Hebu niambie. Akanambia dada, nimechoshwa sana na matendo ya mumeo. Nimechoka mno. Na naumia sana dada. Ananifanyia mambo mabaya sana kaka. Anapenda sana kuniingilia tena kwa nguvu dada. Mimi nimechoka. Nimevumilia sana.
Na sikukwambia kwa sababu niliogopa kwamba nitakufanya uvunje ndoa yako. Ila yamenishinda dada. Naumia sana. Tena naumia mno. Na nimechoka sana. Na ndio maana leo mimi nimeamua kukuambia. Naomba niondoke nikaendelee na maisha yangu sehemu nyingine. Nikasema ji, tangu mume wangu ameanza kukufanyia hivyo ni muda gani sasa? Akanambia ni miezi 2 dada. Du, niliumia sana na nilijisikia vibaya mno. Nikasema sawa, hata sikia ji, naomba usiondoke kwanza. Naomba nikupeleke hospitali ukapime kwanza magonjwa na ukaangaliwe na mimba, kisha sasa ndo nitakuruhusu rudi nyumbani. Sawa kipenzi? Basi ji akakubali. Nilikuwa nimevurugwa mno, ila nilijikaza kuwa sawa kwa sababu ji ni mtoto kwangu na mimi ni mkubwa. Unajua kuna muda mambo yanakufika alafu unakuwa ndo wa kuyasimamia. Kwa hiyo ukijilegeza tu unaharibu kabisa. Basi nikambeba mtoto na mimi na Ji tukaenda mpaka hospitalini, akapimwa kila kitu huyu binti. Sikusahau mpaka ukimwi na magonjwa ya zinaa yote yani. Ila nashukuru hakukutwa na ugonjwa, hakukutwa wala na mimba. Ila madaktari walinithibitishia kwamba ni kweli huyu binti alikuwa anaingiliwa. Hebu jaribu kukaa hii nafasi yangu jamani. Moyo jinsi ambavyo unauma. Tulipotoka pale tulirudi nyumbani. Hapo sasa nilijaribu sana kuongea na Ji kwamba anisamee mimi na ikiwezekana asiasimulie nyumbani, kwa sababu nilijua yatakuwa matatizo makubwa sana. Maana hakuna mzazi ambaye atakubali mwanae afanyiwe kama alivyokuwa amefanyiwa Ji na mume wangu. Ji aliniambia, dada, nimeishi na wewe kwa wema sana. Wewe ni dada mzuri sana kwangu, wala hauna shida kabisa. Kwa hiyo kuwa na amani dada, mimi sitoongea chochote kile, na muhimu tu nimepata uhuru wangu. Nikamwambia sawa Ji, nimeelewa na Mungu atafanya wepesi. Ji akaniambia, dada, mimi sielewi kabisa kuhusu ndoa, ila huyu mwanaume hakufai hata kidogo. Tena ni mwanaume asiyekuwa na mapenzi na wewe hata kidogo. Nafikiri kipo ambacho kinamweka karibu na wewe, ila sio mapenzi. Nikabaki kimya. Ji akasema nimeshamsikia mara nyingi sana anaongea na simu na mwanamke wake. Na huyo mwanamke nahisi kazaa naye tayari. Dada, achana na huyo mwanaume, hakufai hata kidogo. Nilisema ni kweli hanifai hata kidogo, na kwa sasa nitafanya maamuzi. Basi Ji akaniaga kwamba anarudi nyumbani kwao Morogoro. Mimi sikumwacha mtupu kabisa huyu binti. Nilimpa pesa nyingi tu na nikamwambia kwamba akifika huko afungue biashara, apambane na maisha yake na asiende kuwategemea wazazi wake. Akanishukuru sana na Ji akaondoka. Kiukweli kutoka ndani ya moyo wangu niliumia sana. Huyu binti ni mpole sana na bado ni kasichana kadogo sana. Wangekuwa hawa mabinti wengine hawa, huenda hata angenichukulia mume. Lakini yeye alikataa na ndio maana Jovin akawa anamuingilia kwa nguvu. Moyo uliniuma sana jamani. Nilimwaza sana huyu mwanaume. Na kama Ji kaniambia kwamba anasikiaga anaongea na mwanamke wake ambaye kazaa naye, ina maana kazaa na nani? Maana Nancy alisema kwamba ile mimba imetoka. Au ni muongo amecheza na akili yangu? Hapana, nitajua tu. Nikaona ngoja. Haraka sana nikachukua simu yangu nikampigia Lewis na haikuchukua muda akapokea. Nikamwambia Lewis uko wapi? Akanambia, ah, madam, nipo home kwangu. Nikasema sawa Lewis, nataka kukupa kazi. Akasema ehe, niambie madam, kazi gani hiyo? Nikasema nataka umfuatilie mume wangu kila sehemu anayoenda, kuanzia anavyotoka kwangu mpaka anaporudi. Nilishangaa sana nilipomsikia Lewis anacheka. Nikamuuliza nini kinachokuchekesha? Hebu niambie. Akasema unajua nakuonea sana huruma sana mshikaji wangu. Hivi mara ngapi nimeshakwambia kwamba huyo mwanaume hakufai? Nikasema Lewis, hebu acha basi. Naomba unifanyie kazi yangu please. Akasema unajua bwana mshikaji wangu, wewe una mambo mengi sana. Unajua umezingua sana kuachana na James. Au unadhani nilikuwa sijui kwamba ulikuwa una date na mshikaji? Yaani ukamdanganya mshikaji kwamba hujaolewa. Wewe jau sana. Nikasema alikusimulia kumbe? Akasema ndiyo, tena kwa uchungu sana. Mshikaji alikupenda sana. Ila ukaona ukomae na hilo pakashumi lako. Ona sasa. Sasa hivi unaanza kuhangaika. Tresha, huyo mumeo atakusumbua sana. Yaani atakusumbua sana. Shauri yako. Aisee, nilijisikia vibaya na aibu juu. Maana kanichana ukweli uliopo na hajanizunguka. Nikamwambia Lewis, mimi nakupa kazi, sio kwamba utaifanya bure.
Kwa basi naomba upige kazi, mimi nitakulipa. Ama utaki? Akanambia poa, nitumie picha ya mumeo. Niambie na kazini kwake ni wapi ili nipate pa kuanzia. Nikamwambia sawa. Basi nilivyokata simu tu haraka nikamtumia picha za mume wangu na details zote za muhimu za mume wangu ambazo nilihisi zitamsaidia Lewis. Nilipomaliza nikamwogesha mwanangu na kumweka sawa, kisha nikaenda jikoni kupika. Mpaka kufika mida ya saa 4 mwanaume ndo akaingia nyumbani sasa. Nikamsalimia vizuri na yeye akaitikia. Akanambia mke wangu, leo nimechoka sana na kazi. Yaani nipo hoi, ila si ushapika? Nikamwambia ndio kipenzi, nishapika. Nyie, nilijikaza kwa sababu sikutaka hata kumuonesha hasira zangu juu yake. Basi akaingia kuoga kisha akatoka dining kupata chakula. Nikamtengea kwa heshima zote na nikamkaribisha chakula. Basi akakaribia akawa anakula. Akaniuliza vipi, mbona simuoni G? Nikamwambia ameondoka kwao. Nikaona kama amestuka hivi. Akasema kaondoka vipi yani? Kaacha kazi ama kaenda mara moja? Nikamwambia kaacha kazi. Akasema ameacha kazi? Nikamwambia ndio. Akaniuliza kwa nini kaacha kazi? Yaani shida ni nini mpaka kaacha kazi? Nikasema mimi sijajua kabisa wala sielewi ni kwa nini kaacha kazi. Mimi ameniambia tu kwamba amechoka kufanya kazi anarudi nyumbani kwao. Akanambia ah, unajua mke wangu yule mimi kuna siku nilimfuma kaingiza mwanaume humu ndani. Nikamwambia lo, janaume limbea hili hata aibu hauoni yani. Nikamuuliza kweli? Akasema ndio mke wangu. Nilimshangaa sana yule binti. Yeye ana tabia za kishenzi sana. Anaingiza wanaume ndani na wakati anashinda na mtoto. Ila aliniomba sana msamaha na akanisihi sana nisikwambie wewe kwa sababu utakasirika, na mimi nikamsamehe tu. Ila nilimkanya sana juu ya tabia zake. Kwa hiyo kama kaacha kazi ni sawa tu. Tutatafuta dada wa kazi mpya juu ya binti yetu. Ili aje kumlala na huyo ndo anataka hivyo naona. Nikasema sawa, nitatafuta taratibu huyo dada wa kazi, maana sio kila mtu anaweza kuwa dada mzuri, hasa kwa mtoto kama G. Lakini kwa kuwa bado tunaendelea na majukumu ya kazi, kesho mimi nitampeleka Angel nyumbani kwanza. Nikipata dada wa kazi nitaenda kumfuata. Akasema ni sawa pia mke wangu, hamna shida hata. Nikasema sawa. Tulivyomaliza kula tukaingia ndani kulala. Mimi sikutaka maongezi tena na mume wangu. Yaani niliona kama kichwa changu kimezidiwa kwa mawazo juu ya huyu mwanaume jamani. Yaani acheni tu. Basi asubuhi na mapema sana mimi niliwahi kutoka kwa sababu nilienda Masaki nyumbani kwetu kumpeleka Angel akakae huko kwa muda. Lakini sikuwa nimeplani kabisa kuleta dada wa kazi kwa sasa. Maana huyu mwanaume sikuwa namuelewa kabisa mimi. Nilipofika nyumbani nikawaeleza kwamba dada wa kazi kaenda kwao kusalimia. Kwa hiyo nimeona nimlete Angel kwanza mpaka nitakapopata dada wa kazi mwingine. Shangazi akatabasamu. Akasema huyo dada wa kazi nikaondoka kwa sababu hiyo. Hajasema lingine kweli? Nikasema hapana. Wala hajasema kingine. Akasema itakuwa kakuonea aibu. Yaani mwanangu, katika vitu najutia katika maisha yangu ni kukulazimisha wewe umsamee Jovin na uolewe naye. Nikasema kwa nini shangazi? Shangazi akaniambia unajua nini? Ikiwezekana vunja ndoa na yule mwanaume. Hana adabu hata kidogo. Kwanza anatongoza mpaka ndugu zako. Irene jana akatoka kunionyesha SMS za mume wako anamtongoza. Aisee. Aisee nilistuka sana. Mpaka ndugu tena. Shangazi akasema sio dada yako tu. Pia yule mwanaume hana adabu hata kidogo. Shangazi akatoa simu yake akanipa. Nikaanza kusoma SMS za mume wangu sasa anazomtumia shangazi yangu. Nyie, nilipata aibu ya mwaka. Eti Jovin anamtongoza shangazi yangu. Anamsifia kabisa kwamba anapenda makalio yake makubwa. Can you imagine? Ah. Nilijikaza sana ila nilishindwa. Nilijikuta nalia kwa kwikwi. Mbona huyu mwanaume ananifanyia haya? Umalaya gani huu ambao umepitiliza kiasi hiki? Maana haogopi wala hana adabu. Ndio maana anatongoza mpaka ndugu zangu. Hivi Jovin ndio kumtongoza shangazi yangu? Mbona mwanaume kakosa haya huyu? Aisee, nililia sana. Niliumia mno. Na moyo wangu uliuma sana. Nikaona sina mwanaume. Na hakuna ndoa kabisa hapa. Yaani nikaona hapa sasa sijui nang'ang'ania nini. Na mwanaume mwenyewe kama huyu. Da. Nikasema shangazi, mimi naenda, nitajua la kufanya.
Shangazi akanambia sawa, ila kuwa makini. Basi mimi nikainuka nikajikaza, nikaelekea kazini. Nijitahidi sana kufanya kazi, lakini sikuwa sawa kabisa. Na mida ya mchana nilimpigia Lewis. Hakuchelewa akapokea simu. Nikamuuliza Lewis, umefikia wapi? Akanambia da, mshikaji wangu, unajua mumeo ni mchafu sana. Yaani huyu mumeo ni nyoko, kuwa naye makini. Anaweza kukuletea magonjwa kabisa. Nikasema hebu niambie kwanza imekuwaje? Akanambia yani nilimfuatilia kutokea asubuhi mpaka sasa hivi saa 10. Mwanaume wako kaingia hoteli mbili. Yaani leo hajaenda kabisa kazini. Na huko hoteli nahisi kaenda kukutana na wanawake. Nahisi huyu mume wako ana wanawake sana. Kuwa naye makini sana. Nikaona hapa kwanza nikaze moyo. Nikasema sawa, endelea na kazi yako, utanipa updates baadaye. Akasema sawa. Basi na mimi nilijitahidi sana kufanya kazi zangu na jioni nilirudi nyumbani kwangu. Sikutaka kumpitia mtoto kwa sababu nishaona hii ndoa hii kama inachechemea hivi. Jioni mwanaume akanipigia simu. Akaniambia leo mke wangu sirudi. Nimepata emergency, mama anaumwa sana. Kwa hiyo ndo nipo naenda huko. Nikasema sawa. Yaani sikutaka hata kwenda huko kwao. Kwa sababu nishajua kwanza huyu mwanaume ananiongopea. Na nikajua huenda yeye na mama yake lao moja, ila wananichora tu mimi akili. Basi nikampigia simu Lewis, nikamwambia kwamba Lewis, mume wangu kanipigia simu kaniambia kwamba harudi, mama yake anaumwa. Hebu fuatilia hilo. Akacheka sana. Akasema mumeo muongo, yupo na familia yake wanaenda Zanzibar na waona hapa bandarini. Moyo wangu uliuma sana jamani. Nikamuuliza ndugu zake ama familia yake ipi? Lewis akasema nakutumia picha zao hapo WhatsApp utawaona. Nikasema sawa. Baada ya muda Lewis akanitumia picha. Nyie acheni. Kuna wanaume wanajua kutuumiza jamani. Zilikuwa ni picha za mume wangu akiwa na Nancy na mume wangu alikuwa amembeba mtoto mdogo. Bila shaka alikuwa amezaa na Nancy, ila mimi walicheza na akili yangu tu wakajifanya kwamba mtoto kafa. Aisee, niliumia sana na moyo uliniuma mno. Hii siku nililia sana. Nilijiona mimi ni mjinga sana kukubali kufunga tena hii ndoa. Hali ya kuwa kwamba nilishaona dalili mbaya juu ya hii ndoa mapema sana. Nilijionea huruma sana maskini mimi na moyo wangu uliuma mno. Lewis akanipigia simu nikapokea nikiwa nalia sana. Akaniambia pole sana mshikaji wangu. Huyu kaka hakufai. Vunja hiyo ndoa, atakuuliza kila siku. Na kila siku utakuwa ni mtu wa kulia. Nisikilize mimi mshikaji wangu, hakuna ndoa hapo. Anayekupenda hawezi kukufanyia mambo kama ya Jovin. Nafikiri huenda yupo na wewe kwa sababu baba yako ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo huenda anafaidika tu na mambo yake mengine. Ila nilichogundua huyu mwanaume ni malaya sana. Ila anampenda sana huyu Nancy. Kwa hiyo kazi ni kwako. Nisikuingilie sana nikaje kuwa mbea baadaye. Kwa sababu wewe mimi nakujua. So kazi yako nadhani nimeimaliza. Machungu ya kisha utanitumia mshahara wangu. Basi Lois alivyoongea vile akakata simu yake. Da hese. Moyo wangu unavuja damu jamani. Moyo unauma sana mwenzenu. Hii siku niliteseka sana na nilimkumbuka mpaka James, mwanaume ambaye nilimdanganya na nikaja kumkataa baada ya kuwa sawa na mume wangu. Ila leo hii mwanaume wangu ndo ananifanyia haya jamani. Usiku wa hii siku sikulala kabisa. Mawazo yalikuwa mengi sana. Asubuhi na mapema nilimpigia simu baba yangu na nilimwambia baba kwamba mimi sitaki ndoa na Jovin tena. Baba wala hakuniuliza kwa sababu huenda anaelewa baba yangu au shangazi labda alimwambia, mimi sijui. Aliniambia kama hilo litakupa amani binti yangu basi fanya na sitokuingilia kamwe kwa sababu wewe ni mtu mzima na unaelewa baya na zuri lako. Nikasema asante baba, nakupenda sana. Nilipanga akirudi tu nimchane kwamba tuachane na asimuhitaji tena. Naona baba alijua kwamba sipo sawa. Kwa hiyo alinipa likizo ya mwezi mzima nisiende kazini, nitulie tu nyumbani. Kwa jinsi nilivyokuwa na stress, hata mtoto sikuenda kumchukua. Nilitaka kuwa mwenyewe tu. Sikumpigia huyu mwanaume. Ila yeye ndo alikuwa ananipigia na kuniambia kwamba mama yake anazidi kuzidiwa siku mpaka siku. Kwa hiyo nisimuone kimya. Mimi nilimwambia kwamba kuwa na amani na ukae huko mpaka mama yako atakapopona, wewe utarudi tu. Mimi sikuwa sawa kabisa.
Nilisema huyu mwanaume akirudi tu tutaachana. Yaani tena akisema nimwachie kila kitu nitampa, ila hapana kuwa naye tena jamani. Hapana. Huyu mwanaume simuhitaji tena. Nilikuwa ni mtu wa mawazo hivyo hivyo. Nikikumbuka mimi na Jovin tulipotoka, mapenzi yetu mwanzo yalivyokuwa, I say moyo ulikuwa unaniuma sana. Na kweli ilikata wiki nzima mwanaume hakurudi. Zaidi ya kujipigisha simu ananiambia kwamba mama yake kazidiwa sana. Siku hiyo sasa na mimi nikampigia. Nikamwambia niambie mama akalazwa hospitali gani nije kumuona. Jovin akasema yani mke wangu, mambo yote aliyokufanyia mama bado nataka uje kumuona. Nikamwambia ndiyo, mzazi hakosei. Wewe niambie ni wapi nije. Akaniambia achana naye mke wangu. Mama hakupendi sana. Asije kakusingizia mengine bure. Kwanza mimi leo narudi jioni. Nikamwambia sawa. Mida ya jioni mwanaume ndo akaingia sasa. Akanisalimia kwa mabusu na kuambia. Nikaona huyu baba ni muigizaji mzuri sana. Akanambia mke wangu, ngoja nioge basi. Afu ushapika, nina njaa sana. Nikamwambia sikia, hebu njoo kae hapa kwenye sofa. Basi akaja akakaa. Akasema vipi kwani mke wangu? Nikamwambia Jovin, hivi wewe uliumbwa saa ngapi? Akasema sasa nimefanyaje mke wangu? Mbona unaongea maneno mazito sana lakini? Nikamwambia sikiliza Jovin, nimechoshwa na hii ndoa na mahusiano yako ya kinafiki. Naomba niwape uhuru wewe na Nancy. Akasema kaa mke wangu, naomba unisikilize kwanza. Nikasema koma. Nani mke wako? Kuanzia ninavyoongea sasa hivi mimi sio mke wako. Sikuhitaji tena kwenye maisha yangu mbwa wewe. Mnaniona mimi ni mjinga, wewe na mama yako mnakuwa mnanizunguka, mnanichukulia poa, si ndio? Sasa nimestuka. Wewe hauna hata haya, unaenda kumtongoza shangazi yangu Jovin. Eh? Alafu hapo umetoka Zanzibar na mwanamke wako pamoja na mtoto wenu. Na wewe mimi ni fara kiasi hicho, si ndio? Naomba mnikome. Yaani tena mnikome kabisa. Jovin akaniuliza unanitukana? Nakuuliza unanitukana? Ningekuwa hivyo ningekufanya wewe mpaka nikakuzalisha. Nikamwambia kwani wewe hujawahi kuona wanaume ambao wanafanya na kufanywa? Sasa wale ndo wewe sasa. Wewe kilinuka. Si ndo akanyanyuka kwa hasira akaanza kunipiga. Sikupoa shoga yenu. Yaani nilivyoona ngumi zake zinaniingia niliinuka kwa nguvu, nikakamata kingamuzi. Yaani nikawa siangalii, nachokiokota chochote kile nilimrushia. Nilifanya shengesha sio ya kitoto. Jovin akanambia na bado nitafanya ukoo wenu wote. Nikamwambia kama hodari wa kufanya, kwanza kamfanye mama yako. Afu anajifanya anajua kufanya huyu. Hivi anamjua James huyu? Huyu fala nini? I say, mwanaume akanambia okay, tutaona sasa. Alafu sichokijua wewe kwangu ni mshenzi tu. Usinitishe wewe. Kama mbwai acha iwe mbwai tu. Nilikuwa na wewe kwa sababu ya biashara zangu, ila sikupendi hata kidogo, mshamba wewe. Nampenda Nancy tu. Nikamwambia sasa nani nikakwambia kwamba mimi nakupenda wewe? Mimi mwenyewe sina hata mpango na wewe na wala sikupendi hata kidogo. Nina mwanaume wangu mwingine muda sana. Na utasikia ndoa yangu suni tu, mshamba wewe. Akasema malaya mkubwa wewe. Nikamwambia wewe pia malaya vile vile. Akataka kunipiga tena. Nikakimbilia chumbani kwangu nikafunga na mlango. Nikampigia simu baba yangu. Nilipiga simu huku nalia na kutetemeka sana. Nikasema baba, Jovin ananipiga anataka kuniua. Baba akasema akikuua na yeye anakufa. Nakuja sasa hivi hapo. Basi Jovin akaniambia kwamba unalingia baba yako au sio? Baba yako mimi simuogopi, ni mngese mmoja tu. Hapo anaongelea nje ya mlango. Nikamwambia nenda huko fala wewe. Basi nikasikia kimya, nikajua kashaondoka. Ila hata sikutoka. Baada ya muda nikasikia sauti ya baba inaita, ndo nikafungua mlango. Nikatoka nalia sana. Nikaenda kumkumbatia baba. Baba akaniambia tulia. Tena tulia binti yangu. Nitamuonesha wanaume sasa. Biashara zake zote nitaziblock. Maana kote huko mimi ndo nilikuwa namdhamini. Si ameamua kukufanyia ushenzi? Na yeye si ni mshenzi? Basi mimi nitamuonesha ujinga. Basi baba akanichukua pale tukarudi nyumbani. Sikuwa sawa kabisa. Ila nilijikaza tu. Nikaona kama mwanaume kashanitamkia kwamba hanipendi na wala hanitaki. Sasa kuna nini? Acha kila mtu afanye maisha yake. Awamu hii nilikaza. Wala sikutaka kuzembea zembea wala kulialia kama fala sana. Sasa mwanaume kama anatongoza mpaka ndugu zangu wa karibu, si ni mshenzi huyo jamani? Hapana bwana. Hii sio ndoa.
Basi nilikaa nyumbani wiki nzima na nikaanza kufuatilia taraka yangu. Sikutaka masiara kabisa. Kwa mambo ya huyu mwanaume alionifanyia, kila sehemu nilishinda. Yaani kila sehemu walisema kwamba hapana, hapa hakuna ndoa. Na yeye wala hakuwa ananihitaji, na tulikubaliana kuvunja ndoa kabisa, na ndoa yetu rasmi ilivunjika. Mimi na yeye hatukuwa wanandoa tena. Hii siku niliumia sana. Maana kama Jovin angekuwa ni mwanaume wa kutulia, mimi nilimpenda sana mume wangu, sana tu. Ila ndo hivyo. Shangazi aliniambia kwamba piga moyo konde, wanaume wapo wengi sana. Utapata mwanaume mbele. Kuhusu mali tuligawana pasu kwa pasu, na nyumba yetu ya Chanika tuliuza tukagawana pesa. Mzee aliongezea pesa na mimi nikaenda kununua kiwanja sehemu moja hivi inaitwa Chekechea, njia ya Kigamboni huko. Basi rasmi nikaanza maisha yangu kibachela. Nilipata pesa nyingi tu kutokana na pesa ambazo nilikuwa nimezipata baada ya ndoa kufa. Na nilianza ujenzi wa nyumba yangu. Na mzee aliniambia kwamba niwe strong na nifanye maisha yangu. Basi mambo yaende. Basi bwana, kweli mtoto wa kike mimi nikaa nipo nyumbani huko na ngoja nyumba yangu ikamilike ili nihamie nyumbani kwangu. Kwa sababu mimi sikutaka kupanga kabisa kiukweli. Baada ya miezi 3 nyumba yangu ilikamilika vizuri na nikahamia sasa rasmi nyumbani kwangu. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana ya kisasa na ya kuvutia. Maana mzee aliniongezea mpunga wa kutosha. Na kwa asilimia kubwa yeye ndo alisimamia nyumba. Na katika muda wote huu mimi na Jovin hatukuwa tukitafutana kabisa. Yaani sikumtafuta hata kidogo. Na hata mwanae hakuwa anamuulizia hata. Na nikasikia kamuoa Nancy kabisa, na baadhi ya marafiki zetu walienda kwenye ndoa yao. Na alifanya sherehe kubwa sana, japo ndoa yao ilikuwa ni ya mkataba. Naona alishindwa kufunga ya kanisani. Hata sikuwaelewa mimi. Nikajishukuria tu, nikawa busy na maisha yangu. Ila sasa mtoto wangu mara nyingi sana alikuwa yupo home. Kule shangazi anakuwa naye karibu zaidi, na mimi nakuwa busy sana. Siku hiyo nilikuwa busy sana na kazi. Mzee akaingia ofisini kwangu. Akaniambia, unajua nini mwanangu? Nikasema ndio baba. Akaniambia, unajua kuna vijana ukiwasaidia mpaka raha. Nikasema ndio baba, naelewa. Na kampuni ina focus sana kuwasaidia watu ili wajiendeleze zaidi. Mzee akasema, unamkumbuka yule kijana ambaye alikujaga na mamake na wewe ndio uliwapambania ili mamake apate matibabu? Yule anaitwa James. Kwanza moyo wangu ulistuka kidogo kusikia baba anamzungumzia James. Nikasema ndio baba, namjua. Imekuwaje kwani? Akasema yani yule kijana ana adabu na ana heshima sana. Ni kijana mzuri sana. Yaani yule kijana natamani ndo angekuwa kakuoa. Ungekuwa sehemu salama sana mwanangu. Mbona baba anapiga pale pale kwenye mshono? Nikasema baba bwana, hivi yupo eh? Sijaongea naye muda sana. Nilipoteza namba zake. Anaendelea vizuri tu na ananiambiaga biashara zake zinaendelea vizuri na mama yake kapona sana. Yaani huyu kijana mpaka namfikiria kwa ukubwa zaidi. Ni kijana wa kipekee sana. Kuna vijana hapa tunawasaidiaga hamna cha maana hata. Ila huyu kijana anaonyesha kwamba anapambana sana. Ananiambia ameshanunua pikipiki 10, analimisha mashamba na ana mashine kubwa ya kusaga na kukoboa hapo kijijini kwao. I say. Alafu sasa anachonifurahisha zaidi huyu kijana ni mwingi wa shukrani sana. Yaani najivunia yeye sana mwanangu. Baba alituonesha kidonda changu jamani. Kiukweli nilikuwa namkumbuka sana James. Ila nilikuwa najikaza kumsahau. Ila baba alivyonipa habari zake, moyo wangu ulipiga tena juu ya James. Na nijikuta nimemmisi sana na nimemkumbuka sana. Nikasema baba bwana, umefanya nimkumbuke sana. Hebu naomba namba zake nimpigie. Basi mzee akanipa pale namba za James. Maana kiukweli mimi binafsi nilikuwa nimezifuta kabisa. Mzee alipotoka nikawa naendelea na kazi zangu. Ila nilimkumbuka sana James. Na nikakumbuka kile kipindi namjibu kwamba simuhitaji kwa ajili ya mwanaume wangu. Leo hii naumia hivi. Ee Mungu wangu. Moyo unaniuma sana. Nikafanya kazi zangu pale na nilipomaliza nikarudi nyumbani kwangu Chekechea. Nilifanya mambo yangu, nikaoga, nikapika viazi roast, nikala, nikarudi chumbani kwangu sasa. Kwanza nilimpigia Lewis. Nikamuuliza hivi Lewis, bado unawasiliana na James? Kama kawaida yake Lewis akaanza kwa kucheka kwanza. Akasema, ah, leo umemkumbuka mshikaji sasa. Nikasema Lewis, hebu niambie bana. Akasema ndio, mbona mshikaji hana noma kabisa. Tunaongea sana.
Mwisho leo asubuhi kuna ishu ya biashara zake alikuwa ananiulizia, nikaongea naye. Nikasema sawa. Kwani amekwambia labda amepata mwanamke hivi? Lewis akacheka. Akasema sasa Tresha, mwanaume mmeachana karibia miezi 9 huko nyuma, kwa nini asiwe na mwanamke sasa? Anaye huko aliniambia, alafu mzuri sana. Maana huwa anamsifia sana mwanamke wake. Nilipata wivu jamani. Nikasema haya sawa, hamna shida. Basi nikasema itakuwa na mwanamke kweli, sijui nimpigie, sijui niache. Lakini nilijikaza, nikampigia bwana. Simu haikuchukua muda sana ilipokelewa. Nikasikia sauti ya upole sana ya James. Akasema hello, habari. Nikasema habari James, ni mimi Tresha. Nilishangaa simu imekatwa mwenzenu. Nilikatiwa simu. Nikapiga tena. Simu iliita sana haikupokelewa. Sikuchoka, nilipiga simu tena na tena, lakini haikupokelewa kabisa. Nikajua labda kwa sababu kanijua ndo maana hataki kupokea simu yangu. Nikahisi labda huenda yuko na mwanamke wake na ndo maana hajakuwa huru labda. Basi ikabidi niache tu kumpigia, nikatuliza kichwa changu, kisha nikapanda kitandani nikavuta shuka langu. Aisee, nilimkumbuka sana James hii siku, hasa mapenzi yake. Ni mwanaume ambaye alinipenda sana kaka wa watu, lakini nilimuumiza sana kwa mambo mengi sana. Na mimi ndo nilimkataa huyu kaka. Ila leo moyo umejuta sana na unamhitaji zaidi. Nikawaza sana. Nikaona sawa, nitampigia kesho. Basi nikapumzika zangu. Asubuhi na mapema nilijiandaa nikawahi kazini. Lakini nilipojaribu kumpigia simu tena James, haikupokelewa, yani iliishia kuita tu. Niliumia sana kwamba kanidharau baada ya kunijua kwamba mimi ni Tresha ama ni nini. Nikaanza kumtumia SMS kumuomba apokee simu, lakini wala hakufanya hivyo kabisa. Hakunijibu SMS wala hakunipigia na wala hakupokea simu yangu. Kuna muda tu nilikuwa napiga nakuta simu yake inatumika. Maana yake anakuwa anaongea na simu nyingine, ila yangu kagoma kuipokea. Nikaona sawa bwana, huyu kakasirika. Basi nikampigia Lewis nikamwambia Lewis kwamba naomba uongee na James, umwambie anisamee na tuongee kama mwanzo, maana nampigia simu yangu apokei kabisa. Akasema basi apokee yako, maana mimi ametoka kunipigia muda sio mchache. Nikamwambia alipokea, ila alipogundua kwamba ni mimi ndo nampigia simu ndo kazingua eti. Na akakata simu kabisa, na mpaka leo kila nikimpigia simu wala apokei. Lewis akasema jamani, unajua labda atakuwa na hasira sana na wewe bado, kwa sababu si unaelewa aliyotokea kati yenu. Nikasema ndio. Akanambia basi mpe muda. Basi nikamwambia Lewis asante. Tukaagana pale. Nakumbuka ilipita wiki nzima. James aligoma kabisa kupokea simu yangu. Hapo ndo alizidi kuniumiza sana, kwa sababu bora hata tungeongea jamani, labda presha yangu ingeshuka. Ila apokei simu kabisa. Niliwaza sana. Hapo hapo nikachukua simu yangu nikampigia baba. Nikamwambia baba, naomba likizo ya wiki, nataka kutoka out na marafiki zangu. Baba akacheka. Akasema marafiki au ni mchumba wako? Mzee wangu bwana. Nikasema baba bwana hapana, ni marafiki zangu tu. Mzee akaniambia sawa, ila wiki kweli. Kama utazidisha siku hautolipwa pesa ya mshahara. Nikasema sawa baba, nitajitahidi. Hapo akili yangu ilipanga nimfuate James Kagera, tukayaongee huko. Basi hapo hapo nikaanza kupanga nguo zangu na nikaweka booking ya gari la asubuhi sana. Nikapumzika hii siku, lakini niliamka saa 10, nikajiandaa haraka haraka sana. Saa 12 kasoro nikawa tayari nishafika stendi. Nikapanda basi sasa kuelekea Kagera. Sikumwambia mtu yoyote yule kwamba mimi naelekea Kagera. Nilihisi huenda nikawa na chance nikaongea na James tukamaliza, kwa sababu mimi nampenda sana huyu kaka. Na kile kipindi nilikuwa nalinda ndoa yangu. Sina uhakika hata kama atanielewa mimi, na ndio maana hataki hata kuongea na mimi. Nilisafiri na basi siku nzima. Kama mnavyojua Kagera ni mbali sana. Nililala na kuamka nikiwa safarini mpaka siku ikapinduka. Na kesho yake asubuhi kama mida ya saa 4 ndo nilifika Nyakanazi sasa. Yaani kijijini ambako mimi na James tulikutana hapo. Na taratibu mimi na mabegi yangu nilikodi bodaboda na sikutaka kwenda lodge. Nilisema nafikia kwa kina James. Nikapanda boda na nikamuelekeza vizuri sana. Nilikuwa napakumbuka kumbuka.
Ila sasa nilishangaa sana nilipofika kwa kina James. Maana mwanzo kulikuwa na nyumba ya udongo yenye makuti. Ila sasa nilikuta nyumba nzuri sana. Haikuwa na fensi ila kijumba cha maana, yaani mpaka madirisha ya aluminium. Na pale kibarazani aliweka geti na tiles jamani. Yaani mpaka nikahisi ama wameuza nini. Yule bodaboda akaniuliza, kwani madam mnamtafuta nani? Nikamwambia nataka kwa kina James, lakini nashangaa sijui walipauza hapa. Akasema hapana, maisha yanabadilika. Bwana James kwa sasa ana vimia 200 bwana. Hii pikipiki yenyewe nilokuleta nayo hapa ni ya kwake. Jioni mimi nampelekea hesabu. Kaka ana akili huyu jamani. Kamjengea mama yake. Nikasema basi sawa, nashukuru kaka. Sijui mama yake nitakuwa nimemkuta. Akasema yupo bwana, we gonga. Nikasema sawa. Basi nikamlipa bodaboda, kisha mimi na begi langu nikasogea pale mlangoni. Nikagonga geti bwana. Yaani kajenga kijumba kizuri mpaka raha, kapaka na rangi ya grey. Wow. Basi bwana nilivyogonga nikasikia pita tu. Shoga yenu nikapita ndani na begi langu. Wow. Sebleni ni pazuri jamani. Kuna sofa nzuri, kuna bonge la TV. Ndio huyu mama alikuwa anaangalia sasa TV. Basi yule mama alivyoniona akasema Tresha. Nikamwambia ndio mama. Akasema jamani mwanangu karibu. Yule mama akainuka akanikumbatia kwa nguvu mno jamani. Basi mama akanikaribisha vizuri. Akasema jamani mwanangu, nimefurahi sana leo kukuona. Haraka akaita Merina. Akaja kabinti fulani hivi, sio mkubwa sana. Akamwambia haya, chukua begi la dada yako peleka chumbani pale. Yule Merina akasalimia kwa heshima sana. Nikamwitikia. Kisha kweli akanichukulia vitu vyangu akapeleka kwenye chumba ambacho alikuwa ameelekezwa. Mama akasema kila siku namwambia James anipe simu niongee na mwanangu. Ananiambia kwamba upatikane. Nikajua James ni muongo ila ana hasira na mimi tu. Nikasema ni kweli mama, nilikuwa sipatikani na nilipoteza simu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sikuwa na namba zenu, ndio maana sijakupigia mama yangu. Ila unaendelea vizuri mama? Akasema kabisa mwanangu. Yaani nipo vizuri sana. Yaani sana tu, namshukuru Mungu kwa kweli. Nikasema sawa mama, hongereni kwa nyumba nzuri sana jamani. Akasema ni James anapambana kweli kweli na maisha. Ila yote ni nyinyi ndio mmetuwezesha. Leo na sisi hata tunaonekana wa maana. Tunashukuru sana. Nikacheka tu. Nikasema mama, mimi nimepata likizo ya wiki moja kazini. Lakini nimeona nije niwasalimie. Kwa hiyo nitakuwa hapa mama na nyinyi. Mama akasema jamani, mbona wiki ndogo? Mimi natamani ukae hapa kila siku mwanangu jamani. Nikawa nacheka tu kwa sababu huyu mama ananipenda kweli kweli jamani. Yaani bila unafiki ananipenda kutoka ndani ya moyo wake. Na anazikumbuka jitihada zangu katika kumpambania jamani. Basi mama akaniambia njoo chumbani kwangu badilishe nguo, afu kaoge ule kwanza. Nikasema sawa mama. Basi mama akanipeleka kwenye chumba kizuri na kisafi sana. Hiki chumba nilivyokiona haraka mimi nishajua ni cha James kwa sababu kimekaa kiumeume. Mama akasema mwanangu, hiki chumba ni cha ndugu yako James. Lakini nitaongea naye ili akifika yeye akalale sebleni, wewe upumzike hapa. Nimeona sio sawa kukulaza na dada wa kazi bwana. Mimi nikabaki nacheka tu. Mama akasema nenda kaoge mwanangu, alafu nakuletea dera, sawa? Huyu mama jamani ananipenda. Nikasema sawa mama. Hiki chumba kilikuwa master, yani choo kipo ndani. Basi mama J alipotoka tu nje, mimi nikafungua kabati kwanza nikakutana na nguo za kiume, tena zimepangwa vizuri sana. Yaani mpaka raha. Nikabaki najichekea tu mwenyewe baada ya kusikia harufu fulani hivi ya James kwenye zile nguo. Kisha ndo nikaenda kuoga sasa. Nilipotoka kweli nilikuta dera mezani jipya kabisa. Tena lilikuwa ndani ya mfuko. Basi mimi ndo nikalivaa pale. Nikatoka sasa, nikakutana na mama ananikaribisha sebleni na yule Merina akawa anatenga chakula. Ilikuwa ni wali wa pilau jamani na mchuzi wa nyama. Basi mama akanikaribisha vizuri sana na tukala huku tukiwa tunaongea. Nikamuuliza mama, James yuko wapi? Akasema anarudi jioni, kwa sasa anakuwa kwenye utafutaji wake huko, lakini anarudi mapema tu. Saa 12 jioni anakuwa nyumbani. Nikasema sawa mama, nimeelewa. Basi tukaongea sana na mama. Tulipomaliza kula nilimuomba mama kwamba nikapumzike kwa sababu nilihisi mwili umechoka sana kwa sababu ya safari. Mama akaniambia sawa, kapumzike tu kule kule kwa James. Nikasema sawa mama.
Basi nikanyanyuka taratibu nikapanda kitandani kwa James. Aisee, nilifeel vizuri sana kusikia harufu yake pale. Mpaka nikawa nishazoea. Natabasamu mwenyewe tu. Acheni jamani. Basi mpaka usingizi ulinipitia kabisa. Nikuja kustuka baada ya kutingishwa. Nilipofungua macho nikakutana na James sasa. Wow, jamani, sio James yule. James huyu alikuwa wa tofauti sana. Alikuwa ni mkaka smart mno, kanyoa vizuri na kapendeza mno, yaani mpaka raha. Akaniuliza umefuata nini kwetu? Nikabaki kimya, akanambia sikia, mizigo yako iko wapi? Humu unaondoka. Nikasema James, please, hebu niache nipumzike, afu kisha tutayaongea haya mambo hata kesho. James akasema wewe mwanamke naona unijui. Amka hapo uondoke sasa hivi. Nikasema kwani wewe mbona una hasira sana na mimi James? Sikia, hapa mimi sijakufuata wewe, nimemfuata mama yako, nimekuja kumuona. Akasema mimi sitaki sasa. Akanambia nimesema nyanyuka. Akaanza kuvuta begi langu akalitoa nje. Kisha akanirudia mimi. Akanambia nyanyuka usepe. Nikamwambia siondoki. Akanambia utaondoka. Akaanza kunivuta kwa nguvu anitoe nje. Nilipiga kelele nikasema mama, James ananifukuza huku. Haikupita dakika moja mamake akaingia ndani. Akasema imekuwaje tena? Nikasema mama, James ananifukuza, eti hajapenda mimi kuja kukuona. Nikamchongea kwa mama yake, maana naona alikaza eti niondoke. Basi msikilizaji, kwa leo tena sina la ziada. Tutaishia hapa na hii ilikuwa ni sehemu ya tatu. Tukutane katika sehemu ya nne, simulizi tamu sana inayokwenda kwa jina la Tresha. Mwandishi ni Habiba Maramoja.